Diwani wa kata ya Kwamtoro wilayani Chemba atuhumiwa kwa mauaji. Na hivi ndivyo ambavyo nakuletea habari hii kutokea Dodoma, ambapo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu wawili akiwemo diwani wa kata Kwamtoro wilayani Chemba Bwana John Adolf kwa tuhuma za mauaji ya Saidi Bakari Juma wakati walipokuwa wakigombania mipaka ya shamba. Kamanda wa polisi mkoani Dodoma ACP George Katabazi amesema mnamo tarehe 9 Januari 2025 majira ya saa 3 asubuhi, kutokana na mgogoro huo wa ardhi na Saidi alikutwa na umauti wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Makiungu mkoani Singida. Mtuhumiwa mwingine anayeshikiliwa ni Wilson Suluti ambaye alishiriki katika shambulizi hilo wakiwa na diwani huyo. Kama ambavyo tumeona chanzo cha migogoro ya ardhi na kugombania mipaka, mtu ambaye huenda alitakiwa kuwa sehemu ya kuwasaidia wananchi, lakini amehusika kutenda tukio hilo. Tufuatilie kwa taarifa zaidi, tutaendelea kujuza kuhusiana na taarifa hii ambayo imetokea.
Saidi Bakari Mikembe. Shida iliyokuwepo pale mpaka kutokea kwa jambo hili, huyu mheshimiwa diwani huyu amepakana shamba na huyu kaka yangu huyu ambaye ni marehemu, na huyu diwani huwa kila mwaka akianza kulima shamba anaingia kwa huyu jirani yake ni ubabe. Akiambiwa bwana, mipaka mbona inajulikana, huyu anatumia ubabe sababu yeye kwanza anamiliki matrekta mawili, akawa kamwona huyu kakaangu kama ni dhaifu wa hali. Sasa juzi waliingia kulima usiku. Walivyoingia kulima usiku kuamkia jana, huyu bwana akaenda kuangalia, wakuta eneo limelimwa sana. Kwa hiyo akaanza kumwambia bwana mheshimiwa, mbona zidi kukata ardhi yangu? Yule bwana ameoza alifanya jambo gani? Kwa hiyo ikabidi akawaita vijana wake ambaye na wajomba zake wanaendesha yale matrekta mawili, wakaanza kumshambulia kwa kipigo. Walivyomshambulia kwa kipigo huyu bwana, baada ya kukata fahamu akadondoka shamba, ikabidi tena wakodishe usafiri wampeleke kituo cha afya kwa Mtoro. So ikaonekana kesi yake ni kubwa, wakakodisha ambulance ya kituo cha afya kwa Mtoro, wakampeleka hospitali ya Makiungu ambayo ipo Singida. Baada ya kufika Singida, huyu mgonjwa akapokelewa, ambulance ikarudi.
Huru.
Kufika saa 3 usiku mgonjwa akawa amefariki dunia.
Katika siku ambayo hali ya anga iko sawa, majengo marefu yali.
Na alipofariki dunia tena huyu bwana mheshimiwa diwani ikabidi akodishe gari binafsi, kuna Nissan ya Mr. Mashaka pale kwa Mtoro, ikapata mwili wa marehemu hospitali ya Makiungu Singida, na wakaurudisha saa 9 ya usiku kwa hospitali ya kwa Mtoro pale. Kwa hiyo maiti ilivyorudi ikapelekwa moja kwa moja mochwari bila kupitia hata polisi.
Anaitwa Lucas Michael. Mi ni mjomba wa marehemu. Sababu kubwa ni kugombania mpaka wa shamba na shamba. Ni wakati wa shamba kati ya shamba la nani la huyu aliyeuawa na huyu mwingine aliyemuua huyu. Nafikiri amepigwa na kitu kizito kichwani na maeneo ya tumboni, alikuwa akishambuliwa na kukanyagwa mateke alipokuwa amedondoka chini, na ndicho kilichosababisha kutokuwa na mkojo. Inaonekana kama vile amekanyagwa sehemu za kibofu cha mkojo, alafu na kwenye upande wa paji la uso hapa pembeni inaonekana amepigwa na kitu kizito.
Nani hasa ambayo mnamrushia lawama?
Aliyehusika na tukio hilo ni diwani huyu wa kata ya Kwamtoro, anaitwa John Adolfu.
Mgogoro ambao unautaja wa mpaka na mpaka umedumu kwa muda gani, na mliwahi kuchukua jitihada za namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba mnaondosha mgogoro wenyewe?
Jitihada zilifanyika tu za kusuluhishana wenyewe kwa wenyewe, lakini sasa kutokana na kwamba yeye ni yuko kwenye madaraka, akawa anatumia kama cheo chake kumdhulumu huyu kwamba yeye ana haki, eti ana hali ya chini, kumgandamiza huyu ambaye yuko chini. Watu wamesikitika sana kuona kwamba kiongozi wewe badala ya kutatua matatizo ya watu alafu tena unakuwa wewe ndo unafanya uovu mbele ya jamii, inakuwa haipendezi. Watu wamesikitika sana. Tukio limetokea mida ya saa 2 kuelekea saa 3 asubuhi.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 3 asubuhi katika kijiji cha Kwamtoro, kata ya Kwamtoro, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, kulitokea ugomvi kati ya John Adolfu, huyu ni diwani ya kata ya Kwamtoro, walikuwa wakigombania mipaka kati ya Saidi Bakari Juma Katika ugomvi huo huyu diwani akiwa na mwenzake Wilson Surutia walishambulia Saidi Bakari Juma na kusababisha kifo chake. Kwamba huyu Saidi Juma alifariki akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya Makiunga iliyopo wilaya ya Singida. Kwa chanzo kikubwa ni mgogoro wa ardhi wa kimipaka. Polisi kufanya msako na kuwakamata watuhumiwa hawa wawili, na tunaendelea na mahojiano nao na hatua nyingine za kisheria zitafuata. Waliokamatwa ni huyu diwani John Adolfo ambao ni diwani wa kata ya Kwamtoro pamoja na Wilson Surutia. Hao wote walikuwa shambani na ndio walikuwa na ugomvi na huyu marehemu.